SHA, hiyo idadi imeongezeka, imefika milioni 25. Karibu nusu ya watu wa Kenya wako na medical insurance. 25 million Kenyans today have enrolled for SHA. Na hapa Bungoma, kati ya population ya Bungoma watu 1,700,000, watu 700,000 tayari wamejiandikisha kwa SHA. Kwa hivyo wale wengine milioni 1 mufanye bidii, ndio tunataka kila Mkenya hapa Bungoma na kaunti zote, kila Mkenya awe na kadi ya matibabu. Tuendelee na hiyo kazi, kwa sababu kila mtu akiwa na medical card na kila mtu akiwa stima haitoshi, na kuna sehemu nyingi sana sana mashinani hakuna stima ya kutosha. Rais ameagiza mashirika ya stima yaendeleze kwa haraka mambo ya kufikisha stima katika kila nyumba, na tuko na ruwaza ya mwaka 2030 ambayo inahitaji by the time we reach 2030, which is 5 years from today, every Kenyan home must be connected to electricity. Kila nyumba lazima iwe na stima. Wakati Rais Ruto amekuja mamlakani, watu ambao manyumba ambayo yalikuwa na stima Kenya yalikuwa manyumba milioni 8.9, 8.9 million households. Tumepeleka hiyo manyumba sasa kwa muda wa miaka 3 tuko 10.5 million households, na bado tuko na safari ya kwenda, kwa sababu the entire Republic of Kenya iko na household milioni 15.5, 15.5 million households. And it is possible, given the speed at which we are doing rural electrification, it is possible by the year 2030, 5 years from today, it is possible that every Kenyan can have electricity in their home. From Kwale to Busia, from Namanga to Moyale, every Kenyan, hata kama nyumba yake ni ya matope ama hata kama ni ya mbao, nyumba ni nyumba, tuweke stima, mwananchi apate mwangaza. Ni two term, si two term jameni? Kwa hivyo tukisema two term ni kutoa Kenya kutoka kwa giza na kuweka stima kwa kila nyumba. Moving households from 8.9 million households with power to 15.5 million households in power in 10 years. Hiyo ndio two term. Two term ni kusema moving the number of Kenyans with medical insurance from 8 million under NHIF in 2022 to 25 million Kenyans today and to 55 million Kenyans. Two term. Si tukipata two term, kila Mkenya, wale wamebaki watajisajili. Si kila mtu atakuwa na bima ya afya? Si kila mtu atakuwa na stima nyumbani? Si barabara tutakuwa tumeongeza? Nothing prevents Kenya from moving to the next bracket of development. Unajua sasa tuko middle income country, lower mid income. Nothing prevents us from moving into the proper middle income country by 2030, because part of it includes access to electricity, access to water, access to good roads, affordable and dignified shelter, and also a medical cover for every citizen. Hakuna kitu itatuzuia tuwe nchi ambayo imeendelea, kwa sababu kila mtu akipata stima, apate maji, apate bima ya afya na apate pesa mfukoni, sasa nchi yetu itaendelea. Ndio unaona tunakazana huku mashinani kuweka vikundi vya kina mama nguvu, vikundi vya vijana nguvu, vikundi vya wazee nguvu, waongeze ile pesa wanafanya nayo biashara, ndio nchi yetu ikuwe nchi imestawi, tukianzia huku mashinani. Hiyo ndio tunaita bottom up. Jameni, tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo. Mnajua barabara zetu zilikuwa zimekwama, lakini sasa kwa sababu uchumi umeanza kupata udhabiti kidogo, Barabara zetu contractors wamerudi. Si mmesikia Spika Weta akiongea hapa na huyu gavana wetu? Kwa hivyo barabara sasa tumerudisha makontrakta. Ya kwanza, mnajua kuna barabara kubwa ya kutoka Musikoma kwenda kule Navakholo. Si iko barabara kama hiyo? Kilomita 63. Contractor sasa amerudi na tunataka aanzie pande hii na pande ya Navakholo wakutane katikati. Vile vile ile barabara ilikuwa imekwama ya kutoka Misikhu kwenda Brigadier kama kilomita 40. Vile vile contractor amerudi jameni. Na hao wanafunzi wa Sang'alo, Rais ameshaamrisha wizara ya barabara, wakati tunafanya hiyo barabara kuu ya kutoka Navakholo kupitia Dorof mpaka Musikoma, nyinyi muwekewe barabara ya lami ya kuingia hapo chuoni. The same contractor ndiye ataweka barabara lami ya kuingia hapo chuoni. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo. Hiyo ndio two term. Kuna watu wanazunguka hapa wanaongea mambo mengi na hawaeleweki. Wengine walikuwa na viti vikubwa serikalini. Hakuna siku wamekuja hapa kusaidia groups za akina mama. Hakuna siku wamesukuma stima ya Bungoma iongezwe pesa. Hakuna siku wamesukuma maneno ya barabara za Bungoma vile sisi tunasukuma hapa. Na hao walikuwa watu wakubwa, wengine mawaziri, wengine manaibu wa rais, lakini hakuna siku hata mmoja saa ile alikuwa ofisini amekuja hapa Bungoma kushirikiana na viongozi wenu kukuamua miradi ya barabara na stima na maji. Ndio tunawaambia wenzetu, hii nchi yetu hatuwezi kuijenga na siasa ya ukabila na siasa ya chuki na siasa ya kugawa vikundi vya Wakenya katika maneno ya ukabila. Nyinyi mnataka ukabila jameni? Si mnataka nchi yetu iwe moja? Huyu Wetangula kama ako na maono hapo mbele, yeye atakuwa kitu gani kama hana uhusiano na wananchi wa jamhuri yote ya Kenya? Kwa hivyo tungetaka wenzetu watafute sera. Mimi nimekuja hapa kama naibu wa rais, nimewaambia ajenda ya hii serikali, mambo ya barabara, mambo ya masoko, mambo ya affordable housing, mambo ya stima. Wao wakikuja hapa muwaulize na wasiseme tutafanya, kwa sababu walikuwa na ofisi kubwa, wangefanya saa ile walikuwa ofisini. Jameni, tuendelee na kazi. Two term ni kuchapa kazi. Two term ni barabara ziongezeke. Two term ni stima iongezeke. Two term ni tuongeze maji. Two term ni mambo ya miwa iboreke. By the way, juzi tumeongeza bei ya miwa per ton. 21st July. From 21st July, the price now, recommended price for sugarcane has moved from 5,500 per ton to 5,750 per ton. So wale wengine pia waseme walifanya nini jameni wakiwa kwa viti. Ama namna gani? Kama hawasemi mambo yao vile wanafanya, waonyeshwe njia ya kwenda nyumbani. Sio ni watu ya kwenda home. Si ni watu ya kwenda home. Si watu wa kusonga home. Wa kwenda home. Wapotee. Wakanyange kubwa kubwa. Waende wakiendanga. Wangapi wanasema watu ya ukabila waende wakiendanga jameni? Sio kukuja hapa kuchochea watu mambo ya kabila. Kabila yako itakufikisha wapi? Wale wanataka kuongoza Kenya lazima uwe na marafiki na uwe na uhusiano na wananchi kutoka kila sehemu ya Kenya. Sio maneno ya kuzunguka hapo kwako na kudanganya wananchi. Si tutaendelea namna hiyo jameni? Mimi nataka niwahakikishie wananchi wa Kenya. Najua kumekuwa na tashwishi kidogo mambo ya elimu. And I want to state here that the Kenya Kwanza administration will go out of its way to make sure we do not roll back the gains our country has made in assuring free and compulsory primary education, which includes also secondary education. Mimi nataka niwahakikishie kwamba kuna kazi Rais Kibaki alifanya, kuna kazi Rais Uhuru Kenyatta alifanya, na hii serikali itaendeleza hiyo kazi Na hatuwezi kukubali ati turudi nyuma mambo ya elimu ya msingi, mambo ya elimu katika sekondari itaendelea kuwa vile ilikuwa, na tutaiendelea hata kuiboresha hata zaidi. Please ignore the naysayers. We cannot afford in this time in history to roll back the tremendous progress that our nation has made to make education accessible and affordable, especially at primary and secondary level. We cannot roll back those gains, and I want to assure you we will make all the necessary interventions to make sure that our education remains affordable, accessible, relevant, and of high quality. Tuendelee tusiendelee? Si mmeona tuko na network jameni? Kutoka elimu mpaka stima, kutoka affordable housing mpaka market, kutoka barabara mpaka maji, kutoka SHA mpaka kila mahali. Tuendelee tusiendelee? Sasa mimi nataka kumalizia. Nasikia kuna watu wanasema ati hii empowerment ya vikundi tuwachane nayo. Mumesikia hao watu? Wako kwa mitandao, wengine wako kule Nairobi wameshiba. Hawajui ya kwamba mama mboga akipata pesa kidogo kwa kikundi yake, hiyo itasaidia watoto wasome. Ama si, ni kweli si kweli jameni? Ule mama anazungusha 5,000 shillings stock, akipata msaada kupitia kikundi chake, hiyo stock yake itoke 5,000 ifike 10,000, hiyo familia imenufaika. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Ule ako na stock ya 3,000 akipata another 3,000 through the group ifike 6,000, hiyo familia imepata bahati kama mtende. Ama namna gani jameni? Lakini kwa mtu aliyeshiba ajui 3,000, 2,000, 5,000, anasema hiyo ni mambo kidogo. Na mimi nataka niseme hivi ya kwamba hii program sio ya kupatia wananchi pesa ya kugawanya ya kuenda kununua naye mandazi na kuenda naye saloon ama kununua kitenge kwa akina mama. Ile pesa inapatikana kwanza inaenda kwa kikundi. There must be a registered group. Ama namna gani? Na hiyo kikundi ndio ita invest collectively on behalf of the women group and the members in that women. Kina mama hoi, hii sio pesa ya chapati na kitenge na nini. Hii ni pesa ya biashara jameni. Na mimi niko na heshima na niko na imani na wamama, kwa sababu pesa yao kidogo wanajua kuifanyia kazi. Sisi wanaume ndio tuko down kidogo. Vile speaker alisema, mwanaume akipata pesa anapitia mahali fulani alafu anachelewa kufika nyumbani. Lakini hata sisi wanaume siku hizi tumechanuka, tumewacha hiyo tabia. Wanaume ama namna gani wanaume wenzangu? Kweli si kweli wanaume? Wacha nione wanaume kama tumechanuka, tumechanuka. Wamama hawakubali. Sasa hapa iko mjadala. Sasa nyinyi wamama, sasa mnataka kupigiwa debe peke yenu, hamtaki tupigie debe hata wababa jameni? Eh? So I just wanted to clarify the empowerment support we are giving is for groups, registered groups, to empower members in the group. It is not for sharing, as some people are saying. Kwa hivyo wakati nilikuwa njiani nikikuja hapa, nilipigia rais simu. Mnajua rais alikuwa hapa siku ya last year mambo ya